Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ndugu yetu anauliza swali, je, inajuzu, inafaa, inaruhusiwa kisheria mtu kuchukua udhu chooni? Hapa tutofautishe neno chooni na bafuni. Ingawa sasa hivi unaposema chooni kama vile tena watu hawawezi kutofautisha kati ya choo na bafu. Lakini choo ni sehemu ya kukidhi haja, bafu ni sehemu ya kuoga. Ikiwa bafu ni bafu kama bafu halijachanganywa na choo, hii hakuna shida kabisa Muislamu kuchukua udhu bafuni, wala hakuna tatizo lolote, na anaweza akasoma bismillahi kwa sauti wa bila shida yoyote. Lakini chooni kidogo kuna hali ya kuzingatia. Kuchukua udhu chooni hakuna ubaya, lakini shida iliyopo ni kwamba hautoweza kusoma bismillahi kwa sauti, kwa sababu marufuku kwa Muislamu kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti akiwa ndani ya choo, sehemu ya kukidhi haja, haruhusiwi. Kwa hiyo ikiwa mtu ameamua kuchukua udhu chooni, basi asimtaje Mungu kwa sauti, bali amtaje Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wake, yaani ile bismillahi ya mwanzo wa udhu aiseme ndani ya moyo wake. Na kwa maana hiyo, baadhi ya wanaochuoni wameona kwamba ni makuruhu kuchukua udhu chooni kwa sababu hautopata nafasi ya kuisoma wakisema bismillahi vizuri, yani hautosema kwa sauti. Lakini kujuzu inajuzu, lakini useme bismillahi kwa siri. Na Muislamu akisoma bismillahi kwa siri akaendelea na udhu wake, udhu utaswihi. Lakini ni bora kama nje ya choo kuna mazingira mazuri ya kuchukua udhu, basi ni bora mtu akaenda akachukulia udhu nje. Na mazingira kuwa mazuri na mabaya ni vipi? Hasa mfano kwa wenzetu wanawake, inawezekana sehemu anayoishi, sehemu nyingine ya kuweza kuchukua udhu ni uwani, sehemu ya wazi ambapo kuna watu wamejaa, wanaweza kuwa kuna wanaume, kuna wanawake, mchanganyiko. Na huko vyooni, vyoo vyote, yani bafu zote zina vyoo. Kila kwenye bafu kuna choo, kila kwenye bafu kuna choo. Maana yake vyote ni vyoo. Ni bora huyo mwanamke achukulie kule kule chooni, aseme bismillah kwa siri, kuliko kuja kuchukua udhu nje akawa sehemu zake ambazo haziruhusiwi kuonekana zinaonekana na watu wengine. Kwa hiyo hilo ndio jibu la swali hili. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik na atupe msaada ya kuweza kuyafanyia kazi haya ambayo tunayazungumza. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.